Sio Mama Esther. Mama Esther yupi? Yule mfupi anaenda kule tekniko, yupi? Acha. Ah, unasikia mtu anasema, jamani, acha Mungu aitwe Mungu. Nini kimetokea? Yasiwezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Sikiliza, hakuna muujiza unakuja bila watu kukuacha. Shangilia Mungu, marafiki wako wazuri ulikuwa unawategemea, wakikuacha ni saa ya Bwana. Sana.
Saa ya Bwana.
Eh. Kuna mtu anasema tutaona mwisho. Haki ya Mungu nakwambia, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na wakati anaishi kwa imani, kuna muujiza unaangaliwa. Ule muujiza ukiangaliwa ni kwa ajili ya utukufu. Mtu mmoja aseme leo, leo ni utambulisho. Unamjua mchungaji wa Chemchem? Ndio. Ni yupi? Chinja. Sasa mimi si chinja mtu, lakini wananitambulisha kwa jina gani? Si kata mtu mwenye kiburi au mwenye dharau, nayo pia inamtambua kwa njia yote ile. Yaani utakavyochagua maisha ndivyo utakavyosemwa. Ukiamua kusema kama malaika, utasema kwa ndimi za malaika. Ukiamua kuwa mwanadamu, utaongea kwa ndimi za mwanadamu. Utambulisho wako ndio utakao kutambulisha. Twende Yohana Mtakatifu sura 9 mstari wa kwanza unasema, mstari usoma.
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi?
Niangalie. Kila mtu aseme hivi kati ya maskini. Kwanza sauti. Kina nani walitenda dhambi? Itakuwa wazazi wao ni? Ni maneno yanaongelewa pale. Wanatamani yule kipofu afunguliwe, lakini tunaweka stop. Tunataka kujua kati yake na mama yake na baba yake ni nani aliyetenda dhambi. Tujuane. Mama nako tujuane. Mama si anaendesha V8. Watoto hawana hata basketi. Tujuane. Mama hawezi kunenepa. Sisi watoto tunafagilia. Fagilia, fagilia. Tujuane. Kama mama ni tajiri na mimi ni maskini, nakataa. Kwa nini mama aendeshe gari alafu mimi naomba lifti atoe? Haiwezekani. Mungu zuia baraka kwanza. Sema tujuane. Na usimchezee anayetamani tujue. Yoyote anayetamani kutambulika katika wema, kama hujatambulika, mwambie Bwana, kama wananijua mimi, kama wananielewa mimi, na watoto wangu wote watafundishwa na Bwana, na amani yao itakuwa ni nyingi. Ninatangaza utambulisho kama wanavyonijua, na watoto wangu wajulikane kama wanavyonijua, na kizazi changu kijulikane kama wanavyonijua, na neema yangu ijulikane kama wanavyonijua. Umaskini toka, ufukara toka, roho za madeni toka, roho za kutambulishana toka. Ninatangaza mtu mmoja alivyo yeye na watoto wake wawe hivyo. Nasemaje? Hakuna mahali popote wewe utaonekana alafu mtoto wako akakudhali. Sema hivi. Kati ya mama yake na baba yake ni nani alitenda dhambi? Eti mtu aseme roho iliyoko ndani yangu mimi haitapiga watoto wangu.
Ukamkuta Ezekieli ni mchungaji. Sasa kelele nini? Si ni baba? Kwa baba kama ni mchungaji na kitoto kimekuwa kichungaji, kelele ya nini? Ulitaka mganga? Maana nilivyo na watoto wangu watakuwa hivyo. Isaya 59, twende. Isaya 59. Isaya 59. Isaya 59. Mstari wa 21. Nitakimbia mwenyewe muda tumie.
Anasema tena katika habari zangu, hili ndilo agano langu nao, asema Bwana, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo na hata milele.
Agano lako. Ndio. Ndio. Asante. Wala asema.
Amina.
Kila mtu aseme upofu wake ni wazazi. Hawa watoto wafunguliwe kwa sababu ya nini? Ya wazazi wake. Kwa wale wazazi wangemjua Mungu na hawa watoto wangemjua nani? Okay. Hawa watoto wanaenda mpaka kuachana. Shida sio mimi. Na wewe mama ukicheza, hawa watoto wakimjua mganga anayetaka sadaka, cha kwanza anaambiwa lete mama yako. Lete baba yako. Unashangaa yule yule mama ambaye hakufungua wale watoto ni bibi ya watoto ya baadaye. Baadaye. Mimi siwezi teseka, mama anazidi kuvaa wapi hapa. Fanya juu chini, mama fanya juu chini, nenda moshi. Hapo njiani tunamalizana. Sasa mimi nasema mtu mmoja aseme kwangu hamna kipofu. Paza sauti yako. Hawataniumiza watoto wangu. Hata kizazi changu hakitajuta kuzaliwa kwao. Maana wanafunzi wanatamani kufanya kitu, lakini na wenyewe wanataka Yesu akiondoka wachukue somo kwamba tukifungua watu tuanzeje na wazazi wao, tuanzeje kuwafungua. Kumbe tukimponya baba, tukimponya mama, nimemponya yeye na nyumba yake yote na familia yake yote na kizazi chake chote. Kama kuna mtu mmoja ananielewa, mpungie Bwana namna, ambariki Bwana namna. Kuna namna fulani, wewe mzazi nisikie, kuna namna fulani usipandikize chuki kwa mwanao. Usiharibu majirani ukijua unaharibu majirani. Mama akiwa ni mbea na vitoto vyake vya kike vinakuwa mbea. Yaani kama mzazi, huyo mama yako, huyo mrembo huyo anapotembea kufanya kama una mtoto wa kike, wa kiume mbarikiwe, mtoto wa kike na chenyewe akimsalimia mama mdogo wala mama, usimwangalie huyo mtoto, nenda katafute mama yake. Alipo mama ndivyo alivyo na binti. Sasa nakasirikia nini? Siangalie mtoto lako ikoje? Si shingo iko juu kama twiga. Nini shida? Mama ni mtu wa fedheha, ana fedheha, anafedhesha. Hata aje nani ni mtu wa fedheha, haki ya Mungu. Na vitoto vyake vinaenda vile vile. Wale wanafunzi wakajua huu upofu hawa watoto kuzaliwa nao, ila sawa ni kwa ajili ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Lakini kama sio mama alitenda dhambi, basi ni baba alitenda dhambi. Kabla hujamfungua Bwana, piga stop. Huu uponyaji hatutaki. Tueleze mama yake na baba nani mwenye dhambi nyingi? Kama mama na dhambi, baba na dhambi, tuache mtoto tukamfungua mzazi. Kuna saa wanafunzi wanaweka mgomo, hawataki mtu afunguliwe. Tumtafute sababu anayesababisha mateso tulio nayo. Tukishajua mwenye sababu hii, familia imepoa. So tunakuja kuambia mchungaji tufungue. Kuna mahali natakiwa niweke stop. Mtu mmoja kwenye familia yako aseme, mchungaji, mama mdogo ana shida, usikubali.
Usiombe. Mwambie uko na mapepo. Ni huyu anayetoroga, ni huyu. Aliyerogwa hana shida, itoka Mungu. Aliyefungwa hana shida. Sikiliza, mgonjwa aliyelala hospitali hateseki, anayeuguza ndiye anaye.
Kweli kabisa.
Halo. Nasemaje huwa? Yaani mtoto wako akipata shida, wewe ndio utakaye teseka. Yule mtoto si analala tena, anakwambia ndio tena kikatuni, anachezea hospitali. Mama anawaza.